Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninashukuru Bwana kwa sababu ni mwaminifu sana. Mungu wetu anatenda mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi majina yangu naitwa Pastor Elijah William, na Yesu Kristo ni Bwana, anatenda mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuko pale mji wa Twala. Twala ni baada ya kutoka Rongai. Baada ya kutoka Rongai, basi unaelekea mahali panaitwa Twala. Hapo ndipo utakapofika Twala, basi utachukuliwa uletwe pale kanisani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tu nilete neno la Bwana na ili kwamba Mungu wetu atakubariki. Pale mwisho nitakupatia namba zangu, na pia ukiangalia katika runinga yako utapata namba zangu hapo, na Mungu wetu atakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na sitasahau kushukuru hawa. Bwana wabariki sana kwa sababu ya mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu nihubiri topic inasema faida ya kuomba usiku. Faida ya kufanya nini? Faida ya kuomba usiku. Hakuna kitu kizuri kama wakati ambapo mtu atajifundisha kuomba masaa ya usiku. Kuna faida wakati wowote ambapo unaamka na unaomba usiku katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tu nikuonyeshe madhara, mambo fulani ambayo huwa yanafanyika usiku wakati watu wamelala. Na ndio nataka niseme kwamba wakati ambapo unaamka usiku unaingia katika maombi, basi yale mambo unaanza kuyapangua na unaanza kuyavunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tuangalie kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza mlango wake ule ni wa 3 na mstari wa 16. Inasema namna hii: ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakisema mbele yake. Aha. Mstari wake wa 17, na mwanamke narudia 16. Ndipo wanawake wawili wa makahaba walimwendea mfalme wakisema mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwanangu, mimi mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani." Mstari wa 18, kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Aha, 19, na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Aha, 20, akaondoka kati ya usiku akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu mimi mjakazi wako. Nilipokuwa usingizini akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Maandiko yanasema ni wanawake wawili hawa ambao walikuwa wanakaa katika nyumba moja. Maandiko yanasema mmoja akapata kazaa mtoto, baadaye yule mwingine akazaa, na walikuwa wanakaa katika nyumba moja. Maandiko yanasema katika jina la Yesu Kristo ya kwamba usiku wa manane mwanamke mmoja akalalia mtoto wake, akamlalia na baadaye akafa. Bible inasema namna hii. Bible inasema namna hii ya kwamba akachukua mtoto yule aliyekufa na akapelekea yule mwanamke, baadaye akamweka katika kifuani mwake, na akachukua yule mtoto ambaye alikuwa ako hai akajiwekea. Bible inasema asubuhi na mapema yule mama alipoamka akapata kwamba yule mtoto ambaye anakaa naye ni mtoto ambaye amekufa, na akamwangalia vizuri na akajua kwamba sio mtoto wake. Nataka niseme namna hii ya kwamba wakati ambapo watu wanalala usiku ndio wakati shetani anakuja kubadilishia watu vitu. Mama huyu alikuwa na mtoto wake tu, lakini kwa sababu ya kulala usingizi, kwa sababu ya kutokuwa on, kwa sababu ya kutokuwa alert masaa ya usiku, Bible inasema huyu mama akaja na mtoto aliyekufa akamwekea, baadaye akachukua yule wake aliye hai. Na hata ukaangalia maisha ya watu wengi, utakuta watu wengi wanahangaika saa hii, maana baraka zao zilibadilishwa usiku wa manane, vitu vyao vikachukuliwa, lakini kwa sababu ya kutoomba, basi ukakuta kwamba watu wakanyang'anywa vitu vyao. Lakini ashukuriwe Bwana wa mabwana, Maana Biblia inasema wakati huyu mama alianza kujiongea mbele za mfalme, Biblia inasema namna hii ya kwamba mfalme akaangalia na akajua mwana ni wake, baadaye akamregeshea. Nataka niseme katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ya kwamba chochote ambacho ni chako ambacho kimechukuliwa kinakwenda kuregeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Woraponadozagadabeneheshale. Wacha tuangalie kitabu cha Exodus. Exodus chapter number 12:29. Exodus 12:29 inasema namna gani? Inasema hivi: hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. 30 nasema Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake. Akaondoka usiku yeye na watumishi wake wote. Wamisri wote, pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja isipokufa nyumba moja asipokufa mtu. 31. Akawaita Musa na Aroni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikia Bwana kama alivyosema. Nataka niseme namna hii ya kwamba wakati Mungu anakuja kuangamiza wale wazaliwa wa kwanza, Bible inasema namna hii ya kwamba kulikuwa ni masaa ya usiku. Hata Mungu anaongea na Musa, anamwambia kwamba ambia Waisraeli wapake damu katika nguzo zao, waambie wapake damu, maana nitaachilia malaika wa kifo, na usiku wazaliwa wa kwanza katika nyumba ya Farao watakuwa wanakufa. Kwa hivyo operation hii ya Mungu kutetea mwanadamu inafanyika masaa ya usiku, na ndio nakuta kwamba shetani wakati mwingi anajaribu kukalia watu wapate kulala, ndiye apate kunyakua vitu vya kwao. Maandiko yanasema namna hii ya kwamba operation ikaendelea, wazaliwa wa kwanza wakaanza kufa mmoja baada ya mwingine. Farao akaamuka na Waisraeli na Wamisri wote. Maandiko yanasema kukajawa na kilio masaa ya usiku. Akaja akamwambia Musa, kutoka leo tokeni katika nchi hii, mwende mkamtumikia Bwana Mungu wenu kama vile ambavyo ulisema. Nataka niseme katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu akujalie leo na akupatie neema ya kuomba usiku katika jina la Yesu Kristo. Kuna magonjwa ambayo huwa ni usiku yanaachiliwa. Unasikia mtu anasema nilipolala nilikuwa sawasawa, nilipolala nilikuwa na afya, lakini wakati nimeamuka nikana kwamba sina nguvu, nimeamuka nikisikia kama niko na kizunguzungu, maana maroho yameachiliwa usiku wa manane. Lakini leo katika jina la Yesu naachilia neema katika maisha yako ya kuomba masaa ya usiku katika jina la Yesu Kristo. Na nitakuonyesha ni kwa nini Yesu alipenda kuomba masaa ya usiku. Kwa nini Yesu alipenda kuomba masaa ya usiku? Maana ukimfuatilia Yesu katika maandiko utakuta masaa yake mengi ya kuomba aliomba usiku. Basi mchana ndio masaa yake ya kufanya muujiza. Mchana ndio anatembea, anasema dhoruba itulie. Mchana ndio anatembea, anasema mama, imani yako imekuponya. Mchana ndiye anatembea, anasema Lazaro toka makaburini. Mchana ndiye anatembea, anasema Baba, ninakushukuru kwa maana huwa unanisikia. Lakini masaa ya usiku ndiye anaambia wanafunzi wake ya kwamba amkeni muombe, msije mkaingia katika majaribu. Hiyo ni kusema namna gani? Ya kwamba usiku ndio masaa ya kujiwekea protection. Usiku ndio masaa ya kutakasa siku yako ya kesho, kusema biashara yangu na ipanuke, kazi yangu na inawiri katika jina la Yesu Kristo, familia yangu nimeiprotecta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mchana ndio masaa ya kufanya muujiza, lakini usiku ni masaa ya kwenda mbele za Bwana Watu wengi wameshindwa kwa sababu usiku ndio wanalala, usiku ndio wanang'orota. Mtu anatafuta zile zinaitwa nini, zile madufe, anaingia ndani hawezi akapumua. Leo pokea grace ya kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nitakupatia mambo kidogo tu, alafu Mungu wetu atakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tu nikupatia mambo kidogo. Kitu cha kwanza ni kwamba maombi ya usiku Mungu huyapokea kama dhabihu. Maombi ya usiku Mungu huyapokea kama dhabihu, maana ni maombi ya kujitolea. Unaamka wakati ambapo uko na usingizi, unaamka umechoka, maana mchana ulifanya kazi, lakini bado unasema pamoja na hayo, oh, rabena dozale, nitaomba. Kwa hivyo maombi yako yanachukuliwa kama dhabihu. Kwa hivyo maombi ya usiku Mungu huwa anayadhamini kabisa, maanake ni maombi ya Mungu, mtu kujitolea. Leo pokea grace ya kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namba 2, usiku ndio wakati wa kuzuia mabadiliko. Usiku ndio wakati tunazuia mabadiliko ya kishetani ama kubadilishiwa baraka. Usiku ndio huwa tunaamka kuzuia kitu kinaitwa mabadiliko. Mama huyu aliyebadilishiwa mtoto, kama angekuwa mama ambaye ako on usiku akiomba, basi mama huyu angenyemelea, angemwambia ushindwe kabisa, maana kile umepanga nimekipangua. Lakini kwa sababu ya kung'orota, mtoto wake akachukuliwa akaletewa mwingine. Kwa hivyo usiku ndio masaa katika jina la Yesu Kristo ya kuzuia kubadilishiwa maisha, kubadilishiwa baraka, kubadilishiwa katika jina la Yesu. Kuna watu wanalalanga, baadaye unaamuka umepewa maisha ya mtu mwingine. Bible inasema namna hii katika Mathayo, inasema kwamba katika Mathayo ya kwamba wakati wa usiku, wakati tumelala, ndio wakati shetani anakuja kupanda magugu. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia siri ya shetani ni kwamba wakati wa usiku ndiye anafanya kazi, wakati wa usiku ndiye anafanya kazi. Lakini kutoka leo pokea neema ya kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Number 4, usiku ni wakati wa kumwambia shetani jinyonge. Wakati wa usiku ndio huwa tunaamka tunamwambia shetani jinyonge katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Masaa ya usiku ndio unaamka unamwambia shetani uliyenitafuta miaka mingi, shetani unayewinda maisha yangu, shetani unayewinda familia, jinyonge katika jina la Yesu Kristo. That's why Mungu ametuleta katika level hii. Nikakupatia historia yangu. Mimi nilikuwa mlevi miaka ya kitambo, nilikuwa jambazi, nilikuwa mtu ambaye hangependwa na watu, nilikuwa nakaa kitu cha kukataliwa. Lakini wakati Yesu ameniokoa akanibadilisha, baada ya hapo nikaingia katika neema ya kuomba, nikaanza kudai vitu vyangu. Angalia, maombi yanakusaidia mpaka unadai vitu vyako ambavyo vimechukuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitabu cha Ayubu 20:15 inasema namna gani? Ya kwamba wamemeza mali lakini watazitapika tena. Wapendwa, sikia nikwambie, wakati ambapo umelala ndio shetani anakuja anameza. Wakati ambapo umelala ndio afya yako inachukuliwa. Wakati ambapo umelala ndio ndoa yako inaseparatiwa, inaharibiwa, mnaseparatiwa baina yako na bwanako wakati wa usingizi. Na ukijaribu kuangalia familia nyingi, nimeombea mwanadada moja akaniambia, mchungaji, ya kwamba tulilala vizuri kama tunafurahiana, lakini wakati wa asubuhi, wakati tuliamka tu vita ikaanza, tukaanza kupigana mpaka mzee akamfukuza aende kwao. Wapendwa, sikia nikwambie, maana masaa ya usiku ndio wakati shetani anafanya kazi. Maanake shetani ni kinyume na mafanikio, shetani ni kinyume na kuendelea, shetani ni kinyume na kwenda mbali. Leo katika jina la Yesu Kristo, hata wakati kama huu ambapo magonjwa yamekuwa chungu nzima, hata magonjwa mengine yanaachiliwa usiku. Kutoka leo kataa usingizi katika jina la Yesu Kristo. Nasema kataa usingizi katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kuomba kwa bidii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maandiko yanasema namna gani katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume ya kwamba kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Paulo na Sila, wakakamatwa wakawekwa gerezani. Bible inasema baada ya kutiwa pale gerezani, Bible inasema walipokuwa pale masaa ya usiku tu wakaanza Kuworship, wakaanza kuomba. Oh, rabona dikazale. Mungu anapenda kila mtu ambaye anaomba. Bible inasema wakaanza kuomba. Bible inasema kwa ghafla, prayer inafanya Mungu azushe baraka. Prayer inafanya Mungu akuja akutembelee. Prayer inafanya Mungu akuja katika maisha yako. Bible inasema wakati walikuwa wanaomba, ghafla Mungu akashuka. Bible inasema misingi ya gereza ikaanza kuyumbika, misingi ya gereza ikaanza kuyumbika. Baadaye minyororo zikaanza kuanguka katika miguu zao. Hata mle mlinda gereza, Bible inasema akasuka, akatamani hata afe, lakini Paulo akamwambia usijue, maana tuko hapa. Sikia nikwambie, na sio kina Paulo tu waliokoka katika ile gereza, waliokoka hata wale wafungwa wengine. Maanake maombi inakusaidia wewe na inasaidia wale wanaokaa karibu na wewe. Maombi inakusaidia wewe na familia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. There is power in prayer. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Petro. Bible inasema namna hii ya kwamba Petro akakamatwa, baadaye akatupwa kule gerezani. Oh, raposaga yanadedeza. Bible inasema kanisa wakaangalia, wakasema hatutamfuata kule gerezani, hapana, maana tuko na siri ya kumkomboa. Hata kama ako gerezani, hatustahili kwenda kujitetea kwa watu wa gereza, hatustahili kwenda kujitetea kwa askari. Nataka niongee na watu kwa sababu kuna watu wako katika maisha fulani, wewe unajitetea, wewe unajitetea, wewe umejaribu kukimbia kwa watu, umejitetea, lakini hawakusikii. Leo nataka nikwambie kuna siri katika maombi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema kanisa wakashikana mikono na wakaanza kuombea huyu jamaa anaitwa Petro. Maandiko yanasema Mungu akatuma malaika. Oh, raposaga. Watazamaji wangu, nataka nitangaze hivi katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu anakwenda kutumana. Na leo nataka niombe na mtu pale nyumbani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna mtu ananiangalia, unaniambia mchungaji, napenda maombi lakini nashindwa kuomba. Napenda maombi lakini yananilemea. Kila wakati najaribu kuomba, basi usingizi unakuja usio wa kawaida. Kutoka leo na kuendelea, hicho kifungo kinakwenda kukatika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bible inasema kanisa wakashikana mikono, Mungu akatuma malaika, akatuma malaika kule gerezani. Petro alikuwa amelala, hata amekosa matumaini, anaona kabisa hawezi akajitoa hapo. Maandiko yanasema namna hii ya kwamba malaika akaja akakata minyororo. Wapendwa, kuna minyororo ambayo haikatwi na pesa, kuna minyororo ambayo haikatwi na masomo. My brother, shetani huwezi ukamtisha na masomo. Hapana my brother, shetani huwezi ukamtisha na jina kubwa, no. Shetani huwezi ukamtisha na jina la kwenu, ati vile baba yako alikuwa tajiri, my friend. Shetani huwezi ukamtisha na mambo za watu tu, hapana. Lakini shetani anatishwa na maombi. That's why kuna watu ambao walienda kufukuza mapepo. Maandiko yanasema wale mapepo wakawaangalia, walikuwa ni wana wa Skewa, walikuwa wanaitwa wana wa Skewa. Wakaenda kufukuza mapepo kwa jina la yule Paulo anamwita Yesu. Bible inasema pepo ikawaangalia ikawaambia namna hii ya kwamba tunajua Paulo. Angalia, pepo huwa anajuanga mtu wa kuomba. Hey. Pepo huwa anajua mtu wa kufanya nini? Mtu ambaye ni wa kuomba. Wakasema tunajua Paulo, aha, na tunajua Yesu, lakini nyinyi ni kina nani? Tunajua Paulo na tunajua Yesu, lakini nyinyi ni kina nani? Leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana akupatie neema ya kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna kitu hii ingine nataka nikupatie kidogo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Masaa ya usiku kuna mapepo ambayo huwa yanazunguka kufanya monitoring. Hizi mapepo zinakujanga zina monitor, zikishaona umelala zinaenda kuitana, zinaenda kuambia mapepo zingine kwamba elewa kwamba pepo haiwezi kuja tu hivyo tu, hapana, kiujinga ujinga. Kwanza wanatumanga wale wa kumonita na kuangalia kama watu wamelala ama wako on. Wakati wanakuja na kupata umelala, zile mapepo zinaenda kuitana, zinasema njooni tusherekee, njooni tusherekee, maana walinzi wamelala. Njooni tumsherekee kwa sababu waombezi wamelala. Njooni tusherekee kwa sababu watu wamelala. Leo katika jina la Yesu Kristo, mapepo ambazo huwa zinakujanga kusherekea katika maisha yako, wakati wao umefika mwisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikia hii, wewe ndio mlinzi wa nyumba yako, wewe ndio mlinzi.
Wa familia, wewe ndio mlinzi wa nyumba yako, wewe ndio mlinzi wa kazi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka uangalie hii. Ukiingia katika boma za watu wengine utapata watu wamefuga, wameleta maumbwa. Mtu analeta umbwa ambayo inafungiwa kila wakati, baadaye inapewa nyama, alafu inafungiwa. Wakati wa usiku ndio inafunguliwa, maana hakuna mtu aliye na uwezo kuingia katika ile nyumba ama ile boma, maana inaumbwa na ule mbwa ni mkali sana. Sikia, hata watu wa kule nje wanasema ikifika masaa ya saa 1 watu hakuna kuingia kwa hiyo boma, maana maumbwa walio katika hiyo boma ni wakali na wanakula watu. Nataka niseme namna hii, na wakati wowote wale maumbwa wanabweka, wanabweka, wanabweka. Hiyo ni kusema wanaweka security katika hiyo boma. Hata wewe unahitaji kubweka katika jina la Yesu. Uweke security katika boma yako, uweke security katika anga. Kuna mtu ananitazama ananiambia, mchungaji, maombi faida yake ni nini? Wapendwa, sikia nikwambie, maombi inaleta baraka, maombi inaleta baraka, maombi inaleta kibali, maombi inaachilia neema, maombi itakutoa nyuma ikupeleke mbele, maombi itakutoa kwa mng'ang'ano. Wale watu wote ambao ni wa kuomba hawang'ang'anangi, wale watu wa kuomba hawatesekangi, katika jina la Yesu Kristo. Maombi inakutoa nyuma ikupeleke mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. That's why kuna Elia. Elia alipenda kukaa milimani, my friend. Musa alikuwa anachukuliwa na Mungu anapelekwa mlimani siku 40 jamaa katika maombi. Wakati alikuwa anashuka kutoka pale mlimani, maandiko yanasema uso wake ulikuwa unang'aa, hata ulikuwa unamulika. Waisraeli walikuwa wanamwangalia, baadaye wanatoroka, maana walisema huenda huyu ndio Mungu. Sikia nikwambie, maombi huwa yanakugeuza mpaka hata waliokudharau wanakushangaa. Musa alikuwa kabisa anamulika, jamaa anamulika. Hata akiingia kwa Israeli ilikuwa anabidi anafunga uso, because prayer, maombi itakumulikia katika jina la Yesu Kristo. Kuna huyu jamaa anaitwa Paulo. Bible inasema namna hii ya kwamba Paulo alipokuwa akitembea pale walikuwa wanahakisha moto. Maandiko yanasema nyoka katoka katika ile moto na baadaye ikajizungusha katika mkono, alafu baadaye ile nyoka ikamuuma. Lakini sikia nikwambie, mtu wa kukula maombi, my friend, akufangi hivyo hivyo tu. Biblia inasema akaumwa na nyoka, baadaye akaipepeta ile nyoka akaiweka kwa moto. Wale watu waliomwangalia ndio walishangaa. Baadaye hata kama waliomwogopa Paulo, lakini walimpatia masaa akufe, wakampatia masaa aanze kusinzia, wakampatia masaa aanze kuishiwa na nguvu. Lakini ashukuriwe Bwana wa mabwana ambaye kwake mambo yote yanawezekana. Maandiko yanasema namna hii ya kwamba Paulo hajazimia, Paulo hajazimia, my friend, hajaishiwa na nguvu mpaka wale watu wakasemezana, huenda huyu jamaa ni Mungu. Hey, huenda huyu jamaa ni Mungu, kwa sababu kile waliona walishangaa. Nataka niseme katika jina la Yesu ya kwamba prayer inakuwekea protection. Prayer inakuondolea mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Kuna mashimo ambayo huwa shetani anachimba ili kwamba wakati unakuja upate kutumbukia. Mashimo zingine za vifo vya ghafla. Kuna mashimo mengine ambayo shetani anachimanga ya ndoa kuvunjika, mashimo ya watu kubackslide, mashimo ya watu kuhangaika, mashimo ya taabu. Lakini the more unaomba, maombi inakuja inazika zile mashimo, baadaye unapata njia ya kutokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nitangaze baraka katika maisha yako, niseme Mungu wa uzima atakupeleka katika kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka niombe na watu katika jina la Yesu Kristo, nitangaze uwezo wa Bwana juu ya maisha yako. Niseme kutoka leo hautabaki jinsi ulivyo tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu anakupeleka katika kiwango kingine. Mungu anakwenda kukuonekania hata wakati kama huu wa corona. Corona haitakuweza, my brother. Corona, kansa ilikuja ikapita, kansa ikaja ikapita.
Nzige zikaja zikaondoka. HIV ilikuja, hata watu walikuwa wanaogopa. Hata ukisikia mtu ako na HIV amungekulania naye kwa sahani, my brother. Lakini saa hii imekuwa ni kahoma tu kalipitanga kitambo. Hata korona hii itaondoka katika jina la Yesu, na maisha yatabaki yakiendelea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka mtu ambaye atamwamini Bwana leo, alafu nikuombee katika jina la Yesu, nitangaze baraka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nikuombee ukiwa hapo nyumbani katika jina la Yesu Kristo, na Mungu wetu atakubariki katika jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa, wewe una kazi, wewe una amani katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tu tumwamini Bwana kwa pamoja. Wewe ambao ni mgonjwa, shikilia mahali panauma, na kama kuna uwezekano shikilia kwa runinga yako, wekelea mkono hapo kwa runinga ninapoenda kukuombea, na Mungu wetu atatenda mema katika jina la Yesu. Baada ya maombi haya, kuna watu wataenda katika level nyingine. Baba wetu na Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naweka mtazamaji wangu mikononi mwako, natangaza baraka katika maisha yake. Kuna mtu huyu ambaye anashindwa kuomba, naachilia grace ya kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu huyu ambaye ni mgonjwa, pokea uponyaji. Nakemea ugonjwa, nakemea arthritis, nakemea kansa, nakemea meningitis, magonjwa yote sugu, korona nimeikemea katika jina la Yesu Kristo. Pokea afya ya maisha yako, pokea afya, pokea afya katika jina la Yesu. Wewe hauna amani usiku wakati unalala, pokea amani katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana. Nataka tu nikupatie namba zangu. Uende unasema, "Mchungaji, ningetaka nikupigie simu ili kwamba tupate kuomba pamoja, ama unielekeze pale kanisani." Nitashukuru katika jina la Yesu Kristo. Najua mambo yatakuwa sawasawa, tutarudi kanisani kama kawaida na mambo yatakuwa mazuri. Unataka nikuombee kwa simu ukiwa hapo nyumbani? Nataka tu nikupatie namba zangu na Bwana atakubariki sana. Basi andika tu kama uko na kalamu yako hapo, 07 0724 61 78 44. Narudia tena, 0724 61 78 44. Basi ukipiga hizo namba ama uangalie tu kwa runinga yako hapo, utapata namba zangu hapo. Baadaye nipigie na baadaye tutaomba pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shalom, shalom, shalom. Bwana wabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Nawapenda nyinyi, ni watu wa nguvu. Amen, amen.